Haiwavui nguo. Na Harmonize nimeongea naye asubuhi, nimemwambia mwanzo na mwisho, kwa karibu na mtu ambaye hakutakii mema. Harmonize unajua ni mtu ana hofu ya Mungu. Harmonize ana ucha Mungu ndani ya moyo wake. Babake Haji ana ucha Mungu ndani yake. Lakini nikamwambia huyo mtu unayetaka kumweka kwenye nafsi ya ucha Mungu hafai. Nani asijua mabaya alomfanyia Mwambino, alomfanyia Harmonize? Nani asiyajua? Kwa hiyo nimwambia tu mwanzo na mwisho. Na pale Mwambino ndo alileta shobo. Mwambino alileta shobo kwa Harmonize kwa sababu Harmonize alikuwa anakuja, yeye Mwambino alikuwa anaongea na watu. Kwa nini anamaliza kuongea na watu mbio mbio anawaacha watu ili aje akutane na mimi? Sasa Harmonize anaga roho ya kwa nini? Ndio maana mwana Harmonize katoa mkono, kuna muda kama kamsukuma hivi. Akamsukuma Harmonize. Ndio ujue kwamba Harmonize anajivalue. Kama kamsukuma hivi. Akarudi nyuma Mwambino, afu akatoka kaondoka zake. Sasa angefanya vile kama anaweza. Apunguze shobo Mwambino kwa Konde, punguza shobo mshono.
Wewe umefunga moja yako na
Apunguze shobo hili namwambia, kwani kumwambia kupunguza shobo ni dhambi? Sio dhambi. Punguza shobo kwa wanaume wenzio Mwambino. Achana na Harmonize. Umeujenga msikiti umeshindwa, Harmonize anaujenga kule anaomba.
lakini mwenyewe Harmonize amekiri kwamba alipewa pesa, alipewa pesa na Diamond, lakini akakukimbia, ila baada ya kugombana ndio akashindwa kuendelea na ujenzi.
Yeye mwenyewe jina sio tatizo. Alipewa pesa lakini akakimbia. Ndio maana Harmonize sasa kitu cha Mungu nataka kuleta visirani.
Sasa kwa sababu kule alijenga kwa ajili ya msanii wake.
Wewe tayari ukishajenga kwa ajili ya mtu ni riha. Unataka uje?
No, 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 no. Okay, amejenga kwa ajili ya Mungu, lakini kwa influence
Ndio maana nakwambia mtu Mwambino hafai. Yaani anajenga vitu kwa sababu ya watu. Si ndio maana tunasema laana kum. Yaani anafanya vitu kwa sababu ya watu. Na mwenyewe umekiri hapa. Nimejenga alikuwa anajenga kwa sababu ya Harmonize. Laana kum.
ni kama shule.
Bwana, unaweza ukamwita DC wa Instagram maarufu kama Mwijaku, alikuwa anasema kwamba Diamond Platnumz apunguze shobo kwa mkali Harmonize. Pia pale Zanzibar, Mwijaku ametufafanulia kuleta shobo. By the way, azipunguze sababu na Harmonize bana yuko in that. So huyu ni Mwijaku ndo ambaye ameendelea kufafanua in that. Mimi naitwa Chris Yayara msanuaji, niambie kitu gani ambacho nakipenda zaidi kutoka kwa Mwijaku. By the way, Harmonize na mkali Diamond Platnumz. See you next time.